Leo Baraka una bahati, naona matangazo sio mengi. Kwa hiyo tumeahidiana kabisa utanipa hiyo miwani zawadi.
Alhamdulillah, si unajua baraka.
Mimi napenda sana miwani.
Okay, hilo limepita kabisa.
Hiyo miwani yako umenunua $100, eh? Mimi nimenunua sijui 150.
Yeah.
Kitu kama hicho nilioda online.
Ipi?
Hii hapa.
Hiyo ulovaa wewe. Yeah.
Sio feki, no fake wenyewe wanasema.
Noma, yeah. Hapana kabisa fake.
Sasa Baraka, naomba nikuulize swali.
Yeah. Yeah.
Swali linatoka kwa Chilole Kiuno Official. Na kaniambia nitaje jina lake kwa sababu unajua hichi ni kipindi cha watu eh. Anasema hivi, nikuulize lini utalipa deni la milioni 2 linalodaiwa na meneja wa King Kiba Karim Saidi?
Sijawahi kuwa na madeni mimi kabisa.
Karim akudai hela.
Kwanza usiwe unasoma hata message za watu kama hao.
Kwa nini? Nafanya kazi yangu mimi hapa Baraka.
Hapana.
Mimi hapa sichagui sibagui, the people station.
Hapana, sipo ready kuwazungumzia watu wa hivi.
Karim hauna urafiki naye?
Simfahamu kabisa mtu kama huyo.
Karim the guy, the white guy.
Simfahamu kabisa. Yaani siwezi kukaa nikamzungumzia mtu ambaye simfahamu.
Okay.
Nakuwa naongea vitu vya uongo.
Umesikia majibu guys. Turudi nikuulize Baraka.
Yeah.
Ukiwa unafanya video unafanyaga makeup yoyote? See the tax.
No. No, sijawahi.
Huwa anafikiri sijui anapaka powder something like that.
Sijawahi kabisa.
Okay.
Yaani maga nakuwaga na tissue tu.
Ehe, Salum Kabunda anasema yuko Iringa Kihesa. Kwa nini unadharau sana? Na kwa nini uligombana na Stan Bakora?
Kwa nini? Wapi Kalunga nilikutana wewe nikakudharau? Wewe umejuaje kama mimi nadharau?
Stan Bakora kweli uligombana naye? Kuna kipindi nilifanya naye interview alikuigizia, ilikuwaje mlimalizana, mlipatana?
Ya, hatuna noma. Na afu mimi sikugombana na Stan. Unajua bana, yani watu unajua Watanzania walivyo.
Ni Stan mwenyewe lakini.
Hawataki kuambiwa ukweli kama mtu kitu kimekukwaza. Na mimi siwezi kuvumilia vitu kama hivyo.
Ulimwambia alikukwaza.
Yaani kama umenikosea mimi siwezi kukuficha na umenikosea. Kwa hiyo ukimwambia mtu ndio watu wanakuchukulia mko. Wewe unataka unikosee mimi hata kama sijapenda kitu hicho nifanyia nikae kimya, iko sawa.
Ulihisi amekubuli au amekufanyaje with the video?
Alinielewesha, lakini mimi unajua mpaka nafanya vile. Mimi nisinge kwanza, mimi unajua kwanza nisinge post chochote kuhusu Stan Bakora. Kwa sababu mimi nilikuwa nampigia simu anieleweshe imekwaje, akawa pokea simu zangu afu namuona yuko online WhatsApp. Ndio maana nikaweza kupost Instagram.
Kwamba aone.
Na kwa sababu niona kama kanidharau. Mtu unapiga simu aishiki afu unamuona yuko online unamtumia message ajibu. Nikaona okay, ngoja nipande naye huyu. Nikapanda naye akakutana nayo Instagram.
Na aka react
Na kwa sababu pia mimi sikuipenda kile kitu ambacho alikifanya.
ile video. Alifanya nini ambacho hukupenda kwenye ile video?
Unajua mtu anaweza akakusupport, sawa? Afu kuna mtu mwingine anaweza akakukejeli.
Ndio hiyo kubuli nilikuwa nazungumzia bullying.
Sawa? Sote ni Waafrika au vipi? Stan pia si ni mtu mweusi au ni mzungu Stan?
Ni majakunde.
Ni maji ya kunde, lakini ni Mwafrika. Which means ni mtu mweusi, huwezi kumuita Stan ni mtu mweupe, ni mtu mweusi, sawa?
Kweli.
Sasa kulikuwa kuna haja gani mpaka tena ajiongezee masizi afu ndo record video yangu?
Aliweka masizi mengi kwa hiyo.
Yaani si ina maana kwanza kwa yeye mwenyewe kashajikashifu.
Alikuwa kama anakukejeli.
Which means kwa nini unajipaka masizi? Kwanza ili iweje? Mimi naipenda Afrika, mimi naipenda sana Afrika, afu napenda yani napenda rangi yangu, napenda rangi nyeusi. Mimi hata mavazi yangu mengi ukiona ni meusi kwa sababu yani najisikia furaha kuwa Mwafrika. Afu mimi nikija kuona una kashifu rangi ya Mwafrika, siwezi kabisa nikampenda mtu kama huyo.
Abbas wa Zabibu anasema kwa nini ukiulizwa kuhusu meneja wa Alikiba unakuwa mkali?
Yeah. Si meneja wa Alikiba ndo nani? 7 au nani?
Karim Said.
Mimi najua meneja wa Alikiba ni 7. Mimi simjui mtu mwingine zaidi ya 7 labda jana. Au sijui chochote. Sasa hivi mimi hajawahi kunidai. Yeah.
Ima Sadala balozi wa Mvumi kutokea 104.4 anasema ushauri tu ni kwamba uachane na dharau. Game inahitaji uvumilivu. You are still young, una talent. Kwa nini ugombane na watu wengi kiasi hicho? Ameumia sana kusikia hauivi na Benpol. Umesema unaiva naye au ulisema muivi?
Huyo alikuwa wapi kipindi tunafanya interview mwanzo?
Atakuwa alisinzia. Ulisinzia baba au vipi? Mbona kaizungumzia vizuri?
Yeah. Sina noma mimi bana na Benpol. Mimi na Benpol poa sana, nduko poa, yani mimi sijawahi kuwa na noma naye kabisa. Namkubali sana. Yeah.
Unamkubali Benpol?
Sana.
Mary Safari anakukubali sana, anasema ni msanii mzuri, lakini kwa nini unakuwa muongo hivyo wakati Benpol alisema mpatani?
Sasa si labda ndo apatane na mimi, lakini mimi sina noma naye. Kwani Diva maadui zako wote wewe ni adui yao?
Wewe unaweza kuona uadui nao lakini wao wana uadui na wewe.
I don't shauri zao, I don't really care. I don't even think of it.
Yeah.
I think about the money and kazi yangu.
Yeah. Kwa hiyo mwisho wa siku yani yeye anaweza akawa labda yeye ana tatizo na mimi, ila mimi sina tatizo naye kabisa.
Kwanza mjadala wa Benpol tulishaufunga guys.
Yeah.
Ukaibuka wa Alikiba na meneja wake ambao umesema pia meneja umjui. Una nyimbo mpya, ameniambia Lamar kwamba you guys mna nyimbo mpya na Mwasiti, right? Au haijatoka?
Nyimbo ya Mwasiti ishatoka.
Ni ya Mwasiti alikushirikisha.
Ya Mwasiti, yeah.
And then ilifanyika Fish Club Cookout, mkachukua mkaenda kuibadilisha mahadhi sehemu nyingine. Mlikubaliana?
Mimi ile nyimbo ilikuwa sio yangu.
Kwa huwezi kuiongelea.
No, sio kwamba siwezi kuongelea. Nataka niongelee situation ilivyokuwa. Mimi nilipigiwa simu na manager wa Mwasiti Gadau, nikaenda kurekodi nyimbo kwa Lama. Tukawa tumekubaliana, nikawa nimefanya. Ni muda mrefu sana. Nikapigiwa tena simu kwamba inarudiwa. Nikarekodi. Nikaenda pia. Mimi sikutaka kwa sababu ujue sio kazi yangu. Siwezi kukaa nikaanza kuuliza imekwaje. Na wakati sio kazi yangu, mimi nimeshirikishwa tu, ni nyimbo ya Mwasiti ambayo kanishirikisha.
Yeah. Kweli, lakini hilo swali linamhusu sana la Mwasiti.
Kwa hiyo labda sasa hilo la Mwasiti anaweza kalijibu ya.
Nilifikiri nyimbo yako. Justin Emmanuel kutoka 96.5 Gate anasema anakukubali sana na kazi zako.
Nashukuru sana bro, yeah.
William Temba anakupa shout out. Jamani tumpe shout out Baraka Da Prince.
Nashukuru sana.
Soon Busy Bice anakubali sana, anasema Mungu anakuona we kweli ni Black America.
Nashukuru sana bro. Mungu akubariki.
Chumani tu anasema wewe unadharau, alafu mshamba, alafu una muda mrefu hivyo kwenye game so utapotea.
Asante sana.
Ara Chomoka anasema unaonekana kweli unadharau the unavyozungumza.
Asante sana.
Ivoni Salema anasema nikuulize ule wimbo wa Benpol ni mbaya au ni mzuri? Nafikiri ushazungumzia. Festo Mapanga kutokea Mpunguzi Dodoma anasema nikuulize mbona uwaga unapenda kupaniki? Kwani umepaniki?
Watu bana watu.
Mimi nakuona uko nomo hapa studio.
Kabisa.
Amechill.
Niko poa kabisa, tuna enjoy interview. Kipupe kinapuliza, kwa hiyo tuna enjoy.
Tuko on flick.
Yeah, kabisa.
Jackson Kangai anasema punguza dharau, achana na ugomvi kwa sababu lisemwalo lipo.
Bila ugomvi bro huwezi kufika. Kwa hiyo yani ugomvi lazima kwenye mapambano yoyote ya maisha ili uweze kufanikiwa lazima upambane.
Umeona?
Wewe mbona unapambana kutafuta hela? Hela si unaipigania au vipi?
Na kutuma comment.
Kwa hiyo kwenye maisha yote ukiona huna maadui, yani wewe utabaki hapo hapo. Lazima uwe na maadui uweze kufika. Kwa hiyo mimi yani maadui kwangu nachukuliaga kama changamoto. Na mtu akileta ugomvi na mimi waga ujue siogopi kugombana Diva.
Yeah, nasikia unapigana wewe, nasikia unapiga yani ngumi.
Kabisa. No. Sio kupigana kwamba sio kupigana tukabana.
Kupigana, lakini nimesikia unapenda kupigana.
No. Nani kashaye kunishuhudia nimeshaye kupigana jamani.
Nasikia wewe kwenye mambo ngumi nini? Ujambo. Mpambano wa Benpol ungekuja na wewe mpigane uwanja wa Taifa kama Chris Brown na yule Soulja Boy.
Hatuwezi tukapambana kwa kupigana.
Unaonaje Tibamoyo, ingekuwa poa eh?
Tupigane stejini, mic, bendi iwepo pale.
Celebrity wanaita ile celebrity fight ile.
Mimi nafikiri kama wangeshindana tu kwenye mambo ya mic.
Mic bas.
Ungemaliza.
Sasa una haja gani? No, mimi siwezi kusema ningemaliza kwa sababu sijui kajipangaje adui yangu. Kwa tukutane mimi nipambane na wewe kwenye mic.
Yeah.
Waandaliwe hata pambano pale Leaders Club, Baraka na Benpol wapambane tuone nani atakayeshinda, huyo ndo kampiga mwenzake.
Yeah.
So tunakabana tunapigana ili iweje.
Yeah.
Hivi unamzungumzia vipi Nay wa Mitego? Wewe kama Baraka Da Prince.
Msanii mzuri sana jamaa. Yupo muda mrefu. Yupo muda mrefu kwenye, ujue mtu ambaye mimi namheshimu sana, mtu ambaye ana muda mrefu kwenye industry afu bado ana mashabiki wake na bado still anaendelea kujiongezea mashabiki. Kwa hiyo wa Mitego jamaa poa sana. Ana noma, ni brother yangu, sijawahi kuwa na noma naye kabisa ya.
He is my friend. Mimi mwenyewe ni rafiki yangu Nay.
Yeah.
He's so cool. Nay hivi ametoa wimbo mpya au bado sasa hivi?
Na nyimbo mpya nadhani inaitwa Moto. Inaitwa Moto ya Moto. Yeah.
Hajakutaja humo?
Ah bana, usiponitaja sasa mimi utamtaja nani?
Alipo.
Kwa sababu kama wewe ni msanii wa kutukana watu, ili watu wakusikie na nyimbo wewe kubwa lazima utaje watu. Sasa usipotaja kina Yankila, kina Baraka the Prince, kina Slay, utamtaja nani?
Kwa hiyo kakutaja.
Kwa sababu ndo yani ndo vibe mpya sasa hivi. Lazima wataje. Utamtaja nani? Lazima.
Kwa hiyo yani in that, yani unamaanisha kwamba yeye ni old school.
Nani Nay wa Mitego?
Mama umesema ni vibe mpya.
Msanii wa zamani sana Nay.
Kwa hiyo nyinyi ni new school.
Yeah. Usipotaje sasa, kwa mfano labda wewe usiona kwa mfano wale Migos. Migos wame trend sana, wanaongelewa na kina 50, kina Joe Budden, kina Snoop, kwa sababu ni new generation na wanafanya vizuri. Kwa kitu kipya lazima, bidhaa mpya lazima huizungumzie kwa mabaya au kwa mazuri, kwa sababu ni bidhaa mpya. Kwa sababu na ukizingatia wote tuko kwenye market moja. Ya, kwa hiyo lazima ukiona hii bidhaa mpya, mbona kama inapendwa, ngoja niichafue ili bidhaa yangu na mimi ipande, watu wa concentrate kwenye bidhaa yangu.
Yeah.
Kwa mimi siwezi kumlaumu Nay kwa nini anafanya hivyo, kwa sababu ni brand yake na ni maisha yake na ndio muziki wake kaamua kufanya hivyo.
Kweli. Okay.
Yeah.
Kweli, lakini kila mtu na maamuzi yake.
Yeah. Industry yake ndio inavyoenda, kwa hiyo siwezi kumkataza katika maisha yake.
Kweli.
Yeah.
Kuna rumor nilizisikia kwamba wewe umekuwa mgumu sana kusaidia wazazi wako Mwanza, wanaishi maisha ya shida na wewe unaishi maisha mazuri da. Anything ambayo unaweza ukaizungumzia to clear the air?
Mimi mzazi wangu hajawahi kwanza kunitegemea mimi. Afu pia hata nikitoa sio natoa kwamba kwa kuniomba, natoa ile kama shukrani kwa mzazi wangu na nampa. Nimepata bana nigawane na mzazi wangu hata kama anacho, na hajawahi kuishi maisha ya shida mama wangu mimi, wala baba wangu. Kwa sababu kwanza mtoto nyumbani sio mimi peke yangu. Wana watoto madokta, wana watoto walimu, wana watoto wanajeshi. Sasa yani mimi kwamba mimi ndio nini yani? Yani mimi kwanza mimi kwa mama yangu yani mimi sio chochote.
Wewe kwenu wangapi?
Yani hata kama nikisema eti mimi hata eti nisipomsaidia yani still sitopunguza kitu kwa sababu sio mimi peke yangu. Yani kuna watu wengi sana hapo.
Swali la mwisho kabla tujaenda kwenye commercial break, Baraka.
Yeah.
Inasemekana beef lako na Jux na Benpol chanzo ilikuwa ni gari. Ngojea nimalize ndio wewe ndio utasema ni kweli au sio kweli.
So kweli.
Utaizungumzia moja tu la mwisho. Walichukua gari yako wakaiharibu, alafu wewe ndio ukakasirika. Waliunguza engine ya gari.
No, sio kweli.
Ni uongo?
Uongo mkubwa.
Kwa hiyo aloniambia kadanganya.
Aliongea kadanganya kabisa. Aliongea kadanganya.
Hivi kutoka juu mpaka chini umevaa shilingi ngapi?
Hapa juu mpaka chini ni
Miwani kama 250,000.
yeah.
Hizo hereni za kwenye masikio
Purity hizi 40,000.
40.
Yeah.
Probably una kama 1 million juu mpaka chini.
1 million haifiki.
Haifiki.
Sema inaweza kukaribia.
Karibia.
Yeah.
Ni msanii gani wa R&B unayemkubali Tanzania?
Msanii wa R&B nayemkubali. Ana wasanii wengi Diva.
Wataje watatu, top 3 at 3.
Benpol, Barnaba,
Barnaba R&B, Bongo Flava.
R&B.
Bongo Flava yule.
Hapana, hata mimi ni R&B singer.
Barnaba siku hizi ana mix. Kweli?
Yeah, hata mimi ni R&B singer. Barnaba ni R&B singer.
Okay. Okay, Barnaba
Sema labda anaimba kwenye midundo ambayo sio ya R&B, lakini yeah.
sio R&B, nazungumzia ile R&B.
Hata wewe ni R&B singer, mimi ninavyofahamu.
Nani?
Wewe?
Yeah, lakini sasa mimi ni mtangazaji, yani professionalism kabisa nimebase.
Yeah. Ni mtangazaji lakini si unaimba Diva?
Naimba ndio, lakini sifanyi sana kama ambavyo wasanii wanafanya.
Yeah.
So nitajie top 3 yako yale ambao wasanii wa R&B hasa wenyewe kabisa. Benpol number 1.
Benpol, wale ambao wanaimba R&B kabisa. Yeah.
Kabisa, eh?
Benpol, Ramadi, tatizo na wasanii wengi unaona.
Mmoja wa mwisho.
Moja wa mwisho. Wa mwisho kabisa anayeua kabisa makorasi hapa kipindi cha nyuma, Belle 9. Yeah.
Belle 9, Bele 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 9.
Yeah, Belle 9 sana.
Na mimi pia nafikiri hao ndo wasanii wangu watatu bora kabisa wa R&B Tanzania.
Yeah.
Kuna mwingine mpya aitwa Michael Ellie, he's doing good. Mpya mpya tu bado mkuu.
Michael Willy kama nimemsikia.
Umemsikia eh?
Yeah.
He is really good.
Kama nimemsikia.
Twende kwa ajili ya commercial break alafu tuje tuzungumzie kazi zako sasa hivi, mambo mengine tushamaliza.
Nashukuru sana.